Jambo kubwa ambalo mmeliendesha siku hii ya leo, kufuturisha wana Kariakoo hapa ni jambo kubwa sana kwa upande wenu. Hongereni sana.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sisi ni Yanga, Young Africans tumeasisiwa kwenye misingi ya utu. Kwa hiyo sisi tunaendeleza utamaduni wa Young Africans kama hivi unavyotuona leo tumerudisha kwa jamii na mambo mengine pia yataendelea mazuri pia. Na hii pia tunaitumia nafasi hii kuiombea dua klabu yetu Young Africans iendelee kufanya vizuri. Mwenyezi Mungu pia baraka zake inshallah panapo majaliwa mwaka unaokuja miaka minginewe Young Africans tutakuwa sasa tuna compete na watu ambao wanasema hao wakubwa hao kimataifa huko huko nani nani tuko na compete nao.
Kimataifa.
Kwa hiyo tunafanya hivi kwa ajili ya kupata baraka za Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia jambo letu limehitimishwa na umeona wageni mbalimbali wamehudhuria. Tunashukuru pia nyinyi waandishi wa habari ambao mmekuja kutusupport kwa namna nyingine. Kwa hiyo tunakaribisha sana, mtuendelee kutupokea.
Kitu kikubwa ambacho sasa hivi watu wanajaribu kuwauliza wadau wa soka pamoja na mashabiki wa Young Africa ni kwamba dua zao zinalalia wapi? Wengine wanakuambia dua zao zinalalia katika dabi ya Kariakoo, wengine wanakuambia dua zao zinalalia katika kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Nyinyi pengine iftari yenu mpokuwa katika kikao, mnasema kikubwa zaidi wana Yanga muombee dua kwa upande upi?
Kwanza sisi katika hii iftar na tumetanguliza kwa warehemu ndugu zetu ambao wametangulia mbele za haki.
Kwa upande wenu dua zenu nyinyi zimelalia wapi haswa?
Sisi kama Young Africans kwanza tunashiriki mashindano tofauti tofauti, na katika kushiriki mashindano tofauti tofauti tuna washindani wengi ambao tunashindana nao. Wako Namungo, wako Ihefu, wako Singida, wako Prison. Kwa hiyo katika mashindano haya huwezi kumwangalia mtu mmoja tu na mtu ambaye unamudu. Kwa hiyo sisi katika dua yetu ya leo hii hatumwangalii sijui tarehe 20 tunacheza sijui na nani hawa makolo. Sisi maandalizi yetu na ya msimu kumaliza tuhakikishe tunakuwa mabingwa, na maandalizi haya pia hii dua tunaombea pia ndugu zetu ambao wametangulia mbele za haki, wachezaji wetu wa zamani Young Africans na viongozi wetu ambao wameasisi klabu yetu Young Africans, lakini pia tunamwombea dua rais wetu Mheshimiwa Daktari Mama Samia Suluhu Hassan aendeleze kutuongoza katika nchi yetu kwa mema na tupe yale ambayo sisi tunastahiki.
Vipi sasa dua zijaangalia kwa upande wa watani, nyinyi mnawaita makolo wakati wao wanasema ni vita ya kisasi ya kurudisha heshima ambayo nyinyi mmeivunja tarehe 5. Mnacheka tena.
Unajua kuna inafika kipindi kwamba yule mtu unashindana naye hakupi ile challenge. Kwako tena anakuwa sio mshindani yule wa halisia. Sisi Young Africans dabi yetu sasa hivi imebaki na Azam. Kwanza utambue hivyo.
Ile Dar es Salaam dabi ilikuwepo lakini
Nasema dabi yetu sisi na sasa hivi ni na Azam. Hao wamebaki tukua sisi watani zetu. Kwa sababu vile wametokea ubavu wetu wako unafahamu hivyo, wametokea ubavu wetu.
umetokea ubavu gani?
Ubavu wetu sisi kama vile hawa akatoka kwa Adamu. Kwa hiyo hawatusumbui hata selusi. Yaani sisi tukae tumwanze mnyama nani mkolo, hatukae tukamwanza ule mtu kwa sababu Young Africans tuko imara. Tuko imara kwenye maeneo mengi sana. Tuko imara katika maeneo ya mashabiki ambao wamejisajili. Tuko imara katika maeneo la wanachama ambao wamejisajili kidigitali ambao wapo kwenye database. Tupo imara katika structure ya uongozi. Mheshimiwa Rais Engineer Saidi Arafati Haji na wajumbe wake wote wanne. Lakini pia ukiachilia mbali tuko imara katika misingi mizuri ya quality player ambayo tumesajili sisi. Kwa hiyo ndio maana nasema hatuwezi sisi kukaa tukampigia hesabu Simba. Kwa sababu Simba yeye ana mechi mbili na sisi za msimu, na mechi ya kwanza tayari tushamnyoa goli 5 tushamnyoa, na hii inakuja tena tunaenda kumnyoa tena mara ya pili. Kwa hiyo
Hiyo ndo wanaosema inakuwa pindu pindu hiyo. Pengine yakazidi mkaa kwa upande wenu.
alichomfanya Mwarabu na sisi tunamfanya hivyo hivyo, alichomfanya Mwarabu nje ndani na sisi tunamgeuza.
Al Ahly.
Tunamgeuza nje ndani tunamgeuza na hawezi kutoboa, nakwambia. Tunamchojoa mapema sana.
Ume msumali wa moto uko pale pale.
Mapema sana na nakwambie tu. Tena Yanga hii namba 6 Mkude.
We, hii Yanga ambayo haina Pacome, haina au.
Yanga hii namba 6 Mkude. Yanga ina Pacome, haina Aucho, haina Okwasi. Hii ya namba 6 Mkude. Unaona bana, fullback ya kulia kule anacheza bana Dickson Job. Left back mwenyewe bana Lomalisa, waziri wa maji. Kwa hiyo hatuna pressure katika maandalizi dhidi ya Makoro. Sisi tunachoangalia kana focus yetu ni kuhakikisha tunakuwa mabingwa wa ligi kuu NBC Premier League, lakini pia kuchukua pia kombe hili la CRDB. Kwa hiyo tukishachukua makombe haya ndo msimu sasa unakuwa tumeukamilisha. Tunasubiri sasa ripoti ya mwalimu akabidhi uongozi kwamba tupokuongeza tuongeze, pa kupunguza punguze. Sisi kama mashabiki na wanachama kazi yetu ni moja tu, kuhamasishana kwenda uwanjani kusupport klabu yetu Young Africans, kuhakikisha wachezaji wetu wanafanya vizuri, lakini pia kusapoti katika kuifanya klabu yetu kuiendesha kupitia sisi wanachama bila kutegemea wale wafadhili.
Shukrani.
Asante sana.